Hii ni jamii yetu, hii ni Tanzania yetu, hii ni Mpwapwa yetu. Wahenga walisema maradhi na afya ni kudra za Mwenyezi Mungu. Leo tupo katika mtaa wa Mji Mpya wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma, ambapo baadhi ya wanajamii ya Mpwapwa wana machache ya kuzungumza na Watanzania.
Wa Tanzania, nikawa Dar es Salaam na maeneo mengine, lakini nimekuwa mkufunzi mkuu kwa miaka 20 ndani ya jeshi. Nikastaafu mwaka 2009 mwezi wa saba, ikabidi nipumzike nirudi nyumbani kwetu. Lakini toka nimestaafu nimerudi, nimekaa kwa miaka kadhaa, afya yangu ikiwa nzuri. Lakini kwa miaka kama 5 iliyopita afya yangu haiko vizuri hata kidogo. Nimejisaidia na familia wamenisaidia. Operation ya kwanza familia walijikusanya, na familia za vijijini mnajua mapato yake, wanategemea sana mazao ya kilimo, lakini pato la kilimo sasa hivi kupatikana kwa pesa ni shida. Kwa hiyo mimi nimekuwa katika mazingira ambayo kidogo yananitia mashaka hatima yangu au mustakabali wangu wa maisha. Lakini yote tisa, huwa nasema hivi, nyumba nzuri siku zote sifa ina dekio. Nyumba nzuri yoyote, iwe ya waziri, iwe ikulu kwa rais, iwe kwa nani, nyumba nzuri yoyote ukiingia, au ofisi nzuri yoyote, sifa ni dekio. Sifa sio yale mameza yaliyoko mle ndani na nini, sifa ni dekio. Kwa hiyo naomba kwa maana nyingine kwamba sisi sasa hivi wametufanyia tumekuwa dekio. Dekio ndio lililosababisha mpaka sasa hivi wanasema nchi hii huru, ina amani, ina kila kitu. Hicho kitu kinaniumiza moyo wangu sana.
Naam.
Nianze kwa hali ya kuugua kwangu.
Naam.
Ilianza kipindi
2009
2019, nikapelekwa operation Dodoma, nani hospitali ya Benjamin, nikafanyiwa operation. Ila operation iligharimu shilingi 400,000. Lakini kwa sasa, na waliponipima kwanza, waliniambia kabisa, hawakunificha, wakasema una matatizo matatu, hatuwezi kuyafanya yote, tukifanya yote unaweza ukapoteza maisha. Tunaifanya hii alafu zingine zitafuata baadaye. Ilipofika hiyo 2020 ndio nilisema mwezi Januari, hali ikaanza kunitesa. Sasa nimeenda na hali hiyo, nimekwenda hospitali za wilaya hapa na nini, lakini majibu hakuna. Matokeo yake kinachosumbua zaidi mpaka sasa hivi nateseka hivi, kipato, kwa sababu hiyo operation I'm sure itakwenda kugharimu shilingi karibu ni 500,000, maana zinaonekana kama ziko mbili kwa mpigo, na mimi niko tayari zote wazifanye.
Maradhi yanatunyanyasa. Ningeomba hata safari hii wapeleke mswada bungeni kuzungumzia masuala ya bima ya afya kwa wanajeshi wastaafu wazee. Hili swala lingejadiliwa bungeni, hebu tuone watatusaidiaje. Na
yake kwa kumsaidia kitu kidogo ulichokuwa nacho. Je, na mtu mzee Masaka akitaka kusaidia atakupataje?
Mimi nina namba yangu ya simu ya mkononi ambayo iko hewani siku zote. Namba yangu ni 0784 25 44 77.
Rudia.
Nairudia 0784 25 44 77. Ushauri wangu mimi au kitu ninachotaka kuambia Mheshimiwa Rais, sikuanza kumuona leo,